KTN Leo. Kampeni za Matungu zimefika ukingoni jioni hii kwa mujibu wa taratibu za tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Madai ya wizi wa kura yameibuka siku moja baada ya chama cha ODM kudai kuna njama ya wapinzani wao kuzua vurugu katika uchaguzi huo. Mwanahabari Brian Otieno na taarifa zaidi.
Mbivu na mbichi itabainika Matungu Alhamisi, wanaokimezea mate kiti cha eneo bunge hilo wakijipiga kifua katika siku ya mwisho ya kampeni. Chama cha ANC kikiongozwa na kinara wake Musalia Mudavadi kimetumia fursa ya kampeni ya mwisho ya mgombea wake Peter Nabulindo kukisuta chama cha ODM kwa kudai kuwa kinara wake atakuwa debeni katika kinyang'anyiro cha urais mwakani.
Ndugu ya Raila anasema kwamba ni lazima Raila awe kwa ballot ya presidency. Sasa mimi nauliza, ni kwa nini walikuwa wakiambia Oparanya na wengine wafanye application na tayari wameamua kwamba candidate wa ODM atakuwa Raila Amolo Odinga?
Nacho chama cha United Democratic Alliance UDA kimedai kuwapo kwa njama ya wizi wa kura kupitia ununuzi wa vitambulisho. Njama hiyo wakidai imepangwa kumnyima ushindi mgombea wa UDA Alex Lanya.
Tunajua wanakaa pale Kabula na Mumias, wanaita watu wanawanunua kwa shilingi 1000, shilingi 1500, shilingi 2000. Kwa hivyo hiyo ni kunyima wananchi wa Matungu haki yao ya kupiga kura na kumchagua mbunge ambaye wangelipenda.
Wagombea huru hawajaachwa nyuma, baadhi wakikanusha hoja ya wizi wa kura.
There's us, like aspirants, we have had an opportunity to create a list of genuine voters. So we'll have a form where people fill their names, ID numbers, and telephone numbers. So in some cases, those kind of operations have been seen as if you are trying to buy identity cards.
Kiti cha Matungu kiliachwa wazi baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Justus Murunga. Brian Otieno, KTN News.
Mtazamaji, chama cha Jubilee kime